Rais mteule wa Marekani Donald Trump ameiomba mahakama ya juu kusitisha utekelezaji wa sheria inayolenga kupiga marufuku na kulazimisha kuuza mtandao wa kijamii wa TikTok unaotumiwa na watu milioni 170 nchini Marekani. Trump anasema anahitaji muda zaidi baada ya kuingia madarakani kutafuta suluhisho la kisiasa kwa suala hilo. Sheria hiyo ilipitishwa na Congress ya Marekani Aprili, huku inamtaka mmiliki wa TikTok ByteDance kutoka China kuuza programu hiyo kwa kampuni ya Marekani au kufungiwa kabla ya tarehe 19 Januari. Ikiwa ByteDance haitauza programu hiyo, inaweza kupigwa marufuku siku moja kabla ya Trump kuapishwa rasmi. Sasa Trump ambaye alikutana na mkurugenzi mtendaji wa TikTok Shou Zi Chew mwezi huu amesema anapendelea TikTok iendelee kufanya kazi Marekani angalau kwa muda mfupi. Wakati huo huo, Wizara ya Sheria imeeleza wasiwasi wake kuhusu TikTok kuwa tishio kwa usalama wa taifa kutokana na umiliki wake wa China, msimamo unaoungwa mkono na wabunge wengi wa Marekani. Hata hivyo, TikTok imepinga madai hayo ikisisitiza kuwa data za watumiaji wa Marekani zinahifadhiwa nchini humo na maamuzi ya usimamizi wa maudhui yanayowahusu watumiaji wa Marekani hufanyika ndani ya nchi hiyo. Vuguvugu hili linaonyesha changamoto kubwa za kisheria na kisiasa zinazoukabili mtandao wa kijamii wenye zaidi ya watumiaji milioni 170 nchini Marekani. Je, mmiliki wa TikTok ByteDance kutokea China atakubali kuuza programu hiyo kwa kampuni ya Marekani au kufungiwa itakapofika tarehe 19 Januari 2025? Huku hofu kubwa ikiwa TikTok kuwa tishio kwa usalama wa taifa kutokana na umiliki wake wa China, msimamo ambao umeungwa mkono na wabunge wengi wa Marekani. Na huku Rais mteule wa Marekani Donald Trump anaendelea kuiomba mahakama ya juu kusitisha utekelezaji wa sheria inayolenga kupiga marufuku au kulazimisha kuuza mtandao huo wa kijamii wa TikTok, huku akidai anahitaji muda zaidi baada ya kuingia madarakani kutafuta suluhisho la kisiasa kwa suala hilo.